Sasa ni bayana kuwa mjeledi wa Rais William Ruto umewaangukia wasimamizi kadhaa wa vitengo vya usalama, hasa idara ya upelelezi DCI na idara ya polisi. Kulingana na Rais Ruto, mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti amejiuzulu kwa hiari yake na kuwasilisha barua hiyo katika afisi ya rais.
The resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti.
Isitoshe, Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai ameenda likizo ya miezi 6, huku pia naye akitarajiwa kubadilishwa na inspekta atakayopendekezwa na Rais William Ruto.
After discussing with Mr. Mutyambai and in consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract.
Aidha, baada ya kupendekeza Inspekta Jenerali mwingine, rais anatarajiwa kuwasilisha jina lake bungeni ambapo atapigwa msasa na wabunge. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki, ambaye atakuwa akiongoza idara hizo muhimu, anatarajiwa kukabiliana na visa vya mashambulizi ambayo yamekuwa yakiwanyima wakazi wa Elgeyo Marakwet, Turkana, Baringo na Laikipia usingizi. Haya yanajiri wakati naibu rais Rigathi Gachagua mapema hii leo aliandaa kikao na vitengo vya usalama pamoja na magavana kutoka kaunti ambazo zimeathirika na ukosefu wa usalama.
The short-term measures we need to take to restore sanity in that area. Nobody, no Kenyan has the right to take the life of another. No Kenyan has the right to destroy property belonging to another person. The Constitution is very clear. I want to say I know emotions are very high in Turkana County. I want to appeal to the leaders of that area to calm down.
Naibu rais haswa amesisitiza tukio la hivi karibuni katika kaunti Turkana ambapo watu 11 walipoteza maisha yao.
As much as the people of Turkana County are aggrieved, our officers are equally aggrieved. And we have also asked them to be calm so that they don't act emotionally. Because ideally, what has happened in the past when you kill police officers, officers move to the area with brutal efficiency to revenge on the killing of one of their own, and sometimes they can be excessive and hurt innocent people.
Tayari vitengo vya usalama vimekita kambi katika kaunti hizo ili kudumisha amani. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.